Nimeshafaulu kiasi gani? Je, niendeleze vipi? Kwa sababu kuna wafanyabiashara wanakazana kufanya mikakati ya awali wakati wao hawapo awali, wapo katikati au wako juu. Unakazana na zile awareness, niko awareness, awareness. You're not on awareness level. Now uko kwenye nurturing au uko kwenye conversion, lakini kwa sababu you never test. So kujua influence nilionayo, you need to test. Test. Wachekeshe tu watu jamani. Jamani, kama mwanzo ulikuwa na ngozi mbaya ukaachika kwa sababu ya ngozi, ebu kama sasa hivi ngozi yako imekuwa nzuri, drop your comment there, the beauty. So ile tu you are testing the influence uko nayo. It's not for the sake of your business or your account, you are testing. Amina, umenielewa?
Ndio.
So influencer marketing inaanza kwako wewe mwenyewe. You need to understand, mi nguvu yangu ya ushawishi ni kubwa kiasi gani. Naweza nikawaambia watu, kama una mume mzuri anakuhudumia vizuri, kakununulia simu kali kutoka kwa Mohamed, drop comment hapa au andika tu neno zuri kwa mmeo. Unaonaga wasanii wanafanya sana hicho kitu, makampuni yanafanya sana hicho kitu. They are testing the influence wako nayo. So influence marketing ni strategy ya nguvu ambayo inaweza kufikia watu wengi, lakini pia inajenga uelewa haraka haraka kwa sababu inazungumza na watu directly. Sasa talking to people directly lazima u highlight mambo yao au mtu ambaye anaweza ku highlight mambo yao. Na kwenye influence marketing kuna stages za kufanya na kuna conditions za kufanya, ila kuna vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza lazima ujue malengo, as usual tuliongea, identify your goals, jua malengo yako. La pili, angalia hadhira na mtu ambaye anaweza akafanya hiyo kazi, kwa sababu let's say unauza nguo za watoto, usimchukue mtu ambaye hafanani na watoto au mtu ambaye watu wenye watoto wamfuati. Yes, unaweza kuona nguo za watoto ukamchukua labda Ndaro Mjeshi, lakini swali, wamama wangapi wenye watoto wanamfuatilia Ndaro Mjeshi? Roya ni wachache, haitakupa faida yoyote. Kwa hiyo lazima uangalie audience ulionayo na mtu ambaye anakwenda kutumika. Kwa hiyo mnapotumiaga celebrity influencer, hata kama umempata wa bei rahisi, kama hana impact ile umetupa, bora ungefanya sponsor. Kwa hiyo influencers unabidi uangalie kama yeye mwenyewe sio mteja direct, je, ana watu nyuma wanamfuatilia? Ese anauza simu, msanii gani ana simu kali kali, anapenda kujipenda na simu zake? Nani msanii gani? Mara akipigwa picha iko na simu, akipigwa picha iko na simu. So unamtumia yule msanii, anakuja kusema kwenye press conference, bana, mimi kila picha yangu naona nina simu, alafu mnaweka zile overlay, mimi nina simu kwa sababu napenda simu. Sasa ndo maana nika join mimi na Motech, au Motech bana wanauza simu nzuri, nikasema kwa sababu mimi napenda simu, nataka supply ya uhakika ya simu. So ile ina make sense kwa sababu ina relate. So cha pili, angalia audience na mtu ambaye anaweza ka match kwenye kile kitu. Jambo la tatu, uwe na namba zaidi ya moja ya influencers. Yaani usiwe na influencer moja namtaka mmoja, hapana. Kama huwezi, mtafute mtu anaweza kukupa haraka haraka, yupi na yupi anafaa. Chukua ile influencer watano, wanne, sita. Andika majina yao. Namtaka Zuchu, namtaka Diamond, namtaka Hamisa, namtaka fulani. Nenda hata kwenye Insta story, hata kwenye post yako, andika pale hivi, wapenzi wangu, katika hao ma celebrity watano, yupi ambaye mnampenda zaidi? Post kwenye akaunti yako, wataandika pale, Zuchu jamani, hapana Hamisa, Hamisa atatajwa sana. Akitajwa yule ndo wateja wako wanamuelewa. So fanya kitu kinaitwa research and influencer finder. Ni process ambayo unatafuta influencer. Sasa sisi tunaita vetting process. Vetting process ni kuwa na namba zaidi ya moja ya influencers unaowataka, alafu una rate. Na sio lazima hao celebrities, unaweza kuchukua hata wale content creators, unaweza kuchukua hata watu wenye influence ya kawaida. Kuna mtu anafanya kazi Posta, NMB, CRDB, lakini ana account yake ina followers 100,000, ina commentishwa, yule ana influence. So unaweza ukamtumia hata yule kwa budget ndogo ukafanya naye kazi. Na sio yule, kuna yule kijana yuko pale mtaani kwenu anapostiki masuala ya mpira sana na wewe unamjua, yet ule pia ana influence. Angalia kama biashara yako ina match na kule, mpe kazi. Influencer ni mtu yeyote ambaye anaweza kushawishi watu na kubadilisha maamuzi yao. Jambo la nne, tengeneza mahusiano, establish relationship. Watafute wale influencers, wapersonalize message yako. Unajua ukimpa Juma Lokole tangazo lako akakupostia, watu wana notice ile tangazo sio Juma. Lakini ukimfuata Juma, mimi nauza nguo za watoto, nguo zangu ni original, lakini pia tuso kuuza, mimi pia natoa elimu. Natoa elimu kwa kina mama. Unajua watu wengi hawajui. Yaani Juma, sio nifanyeje? Nataka sasa unisaidie kuambia watu. Okay, mimi nafanya TV. Wakina mama, sikizeni, kwa Juma ata personalize ile message iendane na sauti yake na tone yake na brand vibration zake kuambia watu. Ita make more sound kuliko unavyomwambia. You understand? Kwa hiyo you need to establish relationship, Kumfanya yule influencer wako aya personalize ile message iendane na sauti yake aliyozoea kwa watu. Jambo la tano, tengeneza matarajio. Set clear expectation. Unatarajia nini kwenye huyo influencer? Waambie kabisa unataka labda muda gani hiyo imefanyika, unataka labda malengo gani yatimie, unataka muda gani postiwe. Yani hakikisha influencer anaelewa unachokitafuta. Mimi naongea na Infinix wiki ya pili sasa. No, sio wiki ya pili, tangu Januari nimewasiliana naye. Tangu Januari wanawasiliana na mimi Infinix. Acha nao CRDB wamenicheki. Mnaona tangazo la CRDB kuna event Sinimo. Nimeanza kuongea nao sio leo. Kwa sababu gani? Wale wanataka kutengeneza clear expectations. Dukahuru, this is what we expecting from you. All right. Dukahuru, this is what we expecting from you. I said, all right. Dukahuru, we expecting this. So they make sure nimeelewa wanachokitaka. Infinix, Dukahuru tunataka hichi. Okay. Dukahuru, we need this. Okay. Dukahuru. So I understand this is what they expecting. So mimi I need to find a way nifikie yale malengo yao au matarajio yao. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha muhimu sana. Influencer umchukue leo leo papa papa, unless kuna mtu mtaalamu anajua kukusaidia kumpanga influencer, kumjenga. Ndio maana mimi unaweza kuniambia Dukahuru nataka kutumia msanii, nikakuuliza msanii gani? Ukiwa huna nitakurekomendia kwa biashara yako, kwa sababu nataka awareness, mtafute fulani na fulani na fulani. Why? Naangalia bei, naangalia uchapakazi. Sababu kuna influencer wengine ukimpigia simu, sitaki kutaja majina, kuna influencer wengine ukiingia naye mkataba leo, ilitakiwa aposti saa 2 au labda aje ofisini kwako saa 2, atakupigia simu, nimeelewa, nina hangover, sitaweza. Sasa ushampa hela, unafanyaje? Hauwezi kumshtaki. Kuna mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Kids Fashion Empire. Mnajua duka la Kids Fashion Empire hapo Sinza? Kids Fashion Empire.
Ndiyo.
Ndiyo, tunafahamu.
Anaitwa Mariam. Sasa true story ni hivi. Walimtafutaga kaka Mwijaku kipindi cha nyuma. Akamwambia Mwijaku, basi naomba nitangazie biashara. Nitumie post, nitumie na milioni 2. Haipungui kidogo. Yule kwa sababu anatamani, kwa sababu anaona kila mtu anamwangalia Mwijaku, akafikiria hadi wateja wake anamwangalia Mwijaku, akamtumia. True story, it's for education purpose, no hard feelings. So akamtumia ile milioni 2, no milioni 4, sorry, milioni 4. Milioni 4, alipomtumia milioni 4, Mwijaku akaposti posti moja. Alafu alitakiwa aje na dukani afanye live. Hakuja. Siku ya pili, mbona afu umepost posti moja yenyewe umeshaifunika funika huko chini, umeweka na maposti yako mengine, hata hujaipini, alafu dukani hujaja. Ndio ile imeshaisha, mkataba umeshaisha. Mimi na watu mkataba kusaidiana biashara. Mimi nafanya biashara kwani? Sasa utamshutumu vipi? Unamjua? Wewe unajua ma celebrity wewe unawasikia. Ndio hivyo, ile kaishia hapo hapo. Kama una ukaribu naye muulize, mwambie Dukahuru kaniambia hiyo story. Utacheka ufe. Alilalamika, lalamika. Nikamwambia ndo alivyo. Baadaye akamshutumu, mimi nitakushtaki sio, nikamwambia nenda kuposti tapeli. Na alimposti tapeli. Mpaka akaomba bana mambo ya yeye, akaifuta ile post. Kwa hiyo you need to understand influencer vetting process is so important, na usiwarukie haraka haraka. Na siku zote ukitafuta influencer usimwaminishe kwamba you are the problem solver of my business, you are the promised. No, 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 no. Mwambie sisi tushaji establish, we know our customers, but tunataka tuwa entertain kidogo tu, tuwape test tofauti. So you understand? Yes, we are ourselves is top notch, na we have the best customers and we have the more valuable equipment, but we need to spice up a little bit. That's why you are here. Aone kabisa kwamba niko hapa, lakini these people do not need me. Sasa hivi niambie,
Mwalimu, nilikuwa naomba hapo utusaidie kuturekomendia my influencer ambao labda ni waaminifu na range maybe ya price zao.
Kuna kipengele cha tatu kinasema research and find influencers. Andika listi za influencer wote ambao unaona kama hawa wanaweza kutumia. Alafu send me that link na biashara unaifanya. Hata kwenye group nitakwambia huyu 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 afai kwenye biashara yako. Kuna influencer ambao wanafaa kwenye early stage, awareness stage. Hapo kwenye awareness stage sasa hiyo ni chukua yoyote. Yaani kwenye awareness stage sasa hiyo ni chukua yoyote. Yaani mfano wewe unauza labda magari, chukua Tamasha Love, chukua Juma Lokole, chukua yule mzee wa Ngenga yule, chukua, kwa sababu awareness is all about sending the message out. Then utatengeneza conversion strategy ya kuchukua huyu ni mteja huyu sio mteja na kadhalika. Ila ukija kwenye conversion stage ndio unabidi uchague influencer gani anafaa. Mfano Infinix kunipa mimi, unaweza kusema sasa Dukahuru ana nini yani? Mbona hata sio mtu mkubwa? Of course, lakini Infinix wanatafuta conversion kwamba Dukahuru anazungumza na wafanyabiashara.
Anazungumza na watu content creators na anaangaliwa, tutapata mauzo ya direct. Lakini ingekuwa nataka awareness, wanamchukua China wana man, China wana man. Kwa sababu ile pale kuna watu ambao ni wasomi muangalie, lakini wanasikiza ile nyimbo China wana man, China wataelewa Infinix wana bidhaa mpya bwana. Then ili kuelewa bidhaa wanatafuta Duka Huru. Sasa mnaona Minali kamefanya tangazo la hiyo Note 40, ndio hiyo bidhaa tunaifanyia. Minali analeta nini? Awareness and nurturing. But mimi nafanya conversion. Ndio maana content yangu na Minali itakuwa tofauti. Yangu itakuwa more of use, matumizi na kadhalika. So I need to create content na ufiti pale. Kwa hiyo Sayuni, influencer anayefaa, angalia level unaotaka. Unataka awareness, unataka conversion au unataka nurturing? Kama unataka awareness, veti wote unaweza. Ila top pick wale ambao